Mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kijiji cha Majambaa, kata ya Msowero, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, amejeruhiwa baada ya kuchomwa na maji ya moto sehemu za makalio na mjomba wake aliyekuwa anaishi naye baada ya mama wa mtoto huyo kupata ugonjwa wa akili huko mkoani Singida. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda waliokuwepo katika hospitali ya Mtakatifu Joseph iliyopo Dumila wilayani Kilosa wameiomba serikali kuchukua hatua za kisheria ili kukomesha matukio ya ukatili kama hayo.
Swala kama hili inasikitisha sana. Mimi nachoomba serikali, yani serikali ikamate hatamu zake. Mtu aliyefanya tukio kama hili haipaswi kuonekana katika jamii. Na naomba kabisa na watu viongozi wakata sehemu hii, hususan Msowero ndio kwenye matukio kama haya. Naomba masuala haya yasijitokeze, naomba serikali.
Ina maana mimi nilipigiwa simu kuhusiana na swala la huyu mtoto, na nimepigiwa simu na afisa mtendaji kata wa Msowero kunipa taarifa kwamba kuna mtoto amefanyiwa ukatili, na ukatili aliofanyiwa ni ukatili wa kuchomwa moto sehemu za makalioni. Nikauliza kachoma moto na nani, akaniambia na walezi anaoishi nao. Basi nikamwambia umemweleza afisa ustawi wilaya? Akaniambia hapana. Nikamwambia basi nakutumia namba, ongea na afisa ustawi wilaya usikie anasemaje kabla mimi sijaja. Basi akapiga simu kule kwa afisa ustawi wilaya. Baada ya kupiga simu, afisa ustawi wilaya akanipigia akaniambia, Karo, umepata taarifa kuna 1 2 3? Nikamwambia ndio, nimeipata hiyo taarifa. Akaniambia basi.
Mganga mfawidhi wa kituo anapopata huduma za kimatibabu mtoto huyo, Dr. Selemani Sakolo, amethibitisha kumpokea mtoto huyo.
Tumempokea mtoto juzi jioni majira ya saa 12 akiwa ana majeraha sehemu ya makalio ambayo yanaonyesha yamesababishwa na kuungua kwa moto. Majeraha yalikuwa yanaonyesha kama ni ya siku 3-4 hivi nyuma, sio majeraha mapya. Tumempokea, tumemwanzishia matibabu kwa sababu alikuwa anaonyesha kuna tayari maambukizi, kwa hiyo tumemwanzishia dawa za kuzuia maambukizi yasiendelee na baadaye na matibabu ya jeraha lenyewe. Na sasa hivi anaendelea na matibabu, kidogo hali yake inaendelea kuimarika. Hiyo ndio.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Adam Malima pamoja na mkuu wa wilaya ya Kilosa Bwana Shaka Hamdu Shaka wameagiza kusakwa na kukamatwa kwa mjomba na shangazi wa mtoto huyo, huku pia wakiagiza kuhojiwa kwa mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ambao walipata taarifa za kuteswa kwa mtoto huyo lakini walishindwa kuchukua hatua mapema.
Ukatili wa watoto, unyanyasaji wa wanawake, dhulma dhidi ya watu maskini, vile vitu vya hovyo hovyo vinavyoondoa baraka kwenye mkoa, lazima Morogoro tuvipige vita. Na nimeongea na OCD pia na gavana kwamba tunaenda kufanya kila linalowezekana. Sitaki kusikia taarifa nyingine yote isipokuwa kwamba yule mama aliyemfanyia vile yule mtoto amekamatwa. Na huo ndio ujumbe nataka kupeleka kwamba madhambi kama haya yaliyopitiliza hatutayachekea wala hatutayavumilia. No, no, hapana.
Vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini serikali inalaani vikali sana baadhi ya wakina mama namna ambavyo wamekosa mioyo na mapenzi ya kuwatunza watoto wao. Lakini serikali inalaani vikali sana vitendo vinavyofanywa na wazazi na walezi ambavyo vimepitiliza ungwana, vimepitiliza utu, vimepitiliza ubinadamu. Kumfanyia mtoto wa miaka 3 ni ukatili wa hali ya juu. Nimeviagiza na nimevielekeza jeshi la polisi, na hili sasa sio la jeshi la polisi pekee, kwa sababu hili sasa ni janga. Kitendo alichofanywa mtoto huyu hili ni janga. Tunataka kukomesha vitendo hivi visitokee tena ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini bahati nzuri, muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo, Watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Lakini mbili, mkurugenzi wa halmashauri nimeshamwagiza lazima tupate maelezo, wahojiwe mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri kwa uzembe uliopelekea mtoto huyu kuchelewa kupata huduma. Haiwezekani mnakimbiliwa, mnapewa taarifa ya jambo kubwa kama hili, ninyi mnachukulia jambo hili ni jepesi jepesi tu.
Aidha, mkuu wa wilaya Kilosa amesema kuwa serikali itagharamia huduma zote za matibabu za mtoto huyo ikiwemo kuendelea kuwa karibu naye ili kuhakikisha anakuwa salama wakati wote.
Lakini la pili ni kwamba serikali tutasimamia matibabu ya huyu mtoto. Serikali itasimamia matibabu yote, na kama kumtoa hapa kumpeleka hospitali nyingine kubwa zaidi ama hospitali ya rufaa, basi tutafanya hivyo. Na nadhani tamwelekeza DMO kuja na kushauriana na wataalamu walioko hapa, na ikibidi basi tuko tayari kumpeleka mbele zaidi ili kwenda kupata matibabu zaidi na kuhakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nguvu za wataalamu wetu, mtoto huyu anarudi katika hali yake na afya yake, kwa sababu familia yake nayo ina matatizo mengine huko Singida. Mama yake mzazi kwa wakati huu, tumshukuru sana huyu mama ambaye amejitolea, msamaria mwema tu ambaye anamtunza. Tutahakikisha kwamba serikali tunabeba mzigo huu wote wa matunzo ya huyu mtoto, lakini tutahakikisha kwamba hata baada ya matibabu mtoto huyu serikali itaendelea kumwangalia kwa karibu sana, ili kuhakikisha kwamba tunamfariji. Lazima apate faraja, hali hii aliyokuwa nayo lazima apate faraja. Kwa serikali itamchukua mtoto huyu kwa ajili ya kumfariji na kuhakikisha kwamba tunaendelea kumlea mpaka pale ambapo atafikia.
Ashura Kazinja, Moka Media.